Ni furaha yenye matumaini mapya kwa wakazi wa kata saba za wilaya Monduli mkoani Arusha baada ya wataalamu kutoka Wizara ya Maji kufanikiwa kudhibiti maji yaliyokuwa yakitoka katika bwawa la Nanja baada ya kupasuka. Bwawa hilo ambalo ni tegemezi kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo ya kunyweshea mifugo, kingo zake zilivunjika Aprili 12 mwaka 2024 baada ya maji kuzidi kiwango kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini.
Sisi kama wananchi wa Nanja tumefarijika na hali yetu imerejea vizuri, kwa kuwa tumeona kwamba serikali yetu imetusikiliza kwa wakati na wamekuja kuizuia maji. Sasa hivi kwa kweli kama mnapoona maji imesimama, kwa kweli tumeipata faraja kwa kweli. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Hii maji angalau tunaweza kunywa mpaka mwezi wa 10, mwezi wa 11, lazima tunywe mpaka mwezi wa 11. Kwa hiyo matumaini kila mtu sasa hivi ana amani na serikali yetu.
Wananchi walipotewa na matumaini kwamba watatumia nini, maana hii ndoo ilikuwa ni kila kitu kwao, kwa kuogesha mifugo, kunywesha mifugo, kufulia nguo, kila ndoo maisha ya wakazi wa wilaya ya Monduli kwa wingi wao. Lakini kikubwa kwa kweli matumaini mioyo ya wanakijiji wa Nanja na kata nzima ya Lepurko na kata zingine zinazozunguka bwawa la Nanja wamekuwa na matumaini. Hii maji kidogo iliyobaki itawasogeza kidogo, pala ambapo tutaishia tutaanza na mchakato mwingine.
Tayari hatua ya kwanza ya kuzuia maji imekamilika. Inayofuata ni hatua ya kuimarisha tuta, ukarabati wa bwawa hilo ukitarajiwa kukamilika ndani ya wiki 2 hadi 3.
Tunaendelea na hatua ya pili ambayo ni kuimarisha tuta au kufanya ukarabati wa muda wa tuta ili maji yasiweze kupotea moja kwa moja. Hatua ya tatu tunaendelea nayo ni mpango sasa wa muda mrefu, na mpango huo ni kuanza kufanya ukusanyaji wa takwimu mbalimbali na chunguzi mbalimbali ili kufanya usanifu wa bwawa jipya au wa tuta jipya na kuandaa michoro pamoja na gharama za ujenzi wa bwawa jipya.
Meneja wa RUWASA mkoa wa Arusha, Mhandisi Joseph Makaidi, anasema serikali imetoa zaidi ya milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa kingo za bwawa la Nanja ambalo linavinufaisha vijiji zaidi ya 30.
Hatua hii ya kwanza ya dharura ya haraka ya kudhibiti maji haya yasipotee inaendelea vizuri, na kwa sasa maji yameshaweza kudhibitiwa. Na niseme tu kwamba lazima tumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi wataalamu kwetu ni kuwezeshwa kuweza kufanya kazi. Serikali hii imetuwezesha kupata mitambo ya kuchimba, lakini na kuchimba mabwawa, lakini na kuchimba visima. Mtu ambaye angekuja tarehe 18 hapa angefikiri kwamba maji hayawezekani kuzuilika, lakini sasa maji yameweza kuzuilika. Sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais tutafanya kazi asubuhi, mchana, usiku kuhakikisha kwamba mitambo aliyotupa inatusaidia kuleta tija katika maisha ya binadamu.
Nilivyopewa taarifa juzi tarehe 21 kwamba mmesha tayari zuia maji, kwa kweli ninaomba niwaambie wananchi wa Nanja pamoja na Monduli, hizi kata saba, ukiwasikiliza kwenye mitandao yao ya kijamii, ukiwasikia kwenye maeneo ya ambayo walikuwa wanaishi, kiukweli walipata faraja kubwa na serikali yao inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Hili jambo lilikuwa jambo la haraka na wananchi walikuwa hawana njia yoyote ya kufanya, kwa sababu kwa watu ambao mlifika si ya kwanza, mlikuwa naona jinsi maji mengi yalivyokuwa yanapotea. Na jamani, wafugaji na maji ni sawa na udongo na maji. Kwa hiyo baada ya Mheshimiwa Waziri kuja haraka sana, Mheshimiwa Juma Aweso, ndio matokeo mnayoyaona haya.